Ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA imewataka madereva kuwa waangalifu na kufuata kanuni zote hasa msimu wa sherehe unapobisha hodi.
Na mkurugenzi wa leseni NTSA Christopher Wanjau amesema kwamba kati ya watu 4,000 wanaoripotiwa kufariki kutokana na ajali, ajali 1,000 kati yazo zinahusiana na wanabodaboda.
Na Francis Mtalaki anaungana nasi moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa. Francis, tufahamishe mengi na utujengee taswira kamili ya safari hii inakoelekea.
Naomba uweze kupeana nafasi hapo.
Ni katika hafla iliyoleta wanabodaboda zaidi ya 1,000 kutoka kaunti ya Mombasa katika uwanja huu wa Mkomani, wadau katika sekta ya uchukuzi wakitaka mikakati ya uchukuzi kuboreshwa hasa msimu huu wa sherehe unapobisha hodi.
Tukishirikiana na NTSA na shirika la watu ili kuweza kuwapa watu hawa wa bodaboda mafunzo ya kuweza kuwa na road safety, waweze kujilinda wanapokuwa kwenye kazi zao.
So we are working closely with all those stakeholders to ensure that this festive season the number of accidents reduces, and that's why we are here.
The aim of this event is to increase road safety. During this event, we will have here training area where all riders will be trained on road safety aspects by NTSA.
Tunaingia Desemba, tukiingia mwaka ujao, ile masala kama Mombasa tumepeana kipaumbele ni kwamba masala ya usalama wapi? Usalama barabarani. Kuhakikisha kwamba riders wanakuwa trained kwa masala ya barabara, na riders wote wa Mombasa waende shule, wale wana vibali wapate vibali na wawe na insurance kwa pikipiki zao. Ndio wakati kumekuwa na shida inakuwa na nafuu ya kusaidiana. Kwa hivyo,
Kulingana na NTSA, kati ya ajali 4,000 zinazoripotiwa nchini, 1,000 zinatokana na wanabodaboda.
And most of those above 1,000 were motorcycle riders. And that's why this stakeholder engagement and also sensitization is very important to this category of riders because of the numbers of fatalities happening in this sector.
Also, we'll have first medical aid zone where all riders will be trained on how to provide first medical support if in case of any accident on the road or trauma. And then we have also our partner zones where they can repair the bike, where they can understand how to maintain bike properly.
Katika kikao hiki wanabodaboda walipokea mafunzo kuhusu umuhimu wa kufuata kanuni pamoja na njia za kujinufaisha maishani na kuongeza mtaji wao kila siku.
Na kama bike zitapanda kwa kiwango hiki kikubwa hiki, hawa mahustlers watashindwa na kazi na watarudi mashinani na watakuwa majambazi. Kwa hivyo tunaomba president aweze kuangazia hii mambo ya bikes, kuongeza interest, kuongeza ushuru kila wakati bikes zikiingia hapa katika port ya Mombasa. Kwa hivyo tunaomba hiyo ushuru kama hustlers tunasema mwanzo ya bike ishukishwe kama wakati wa Kibaki.
Kwamba wao ni kiungo muhimu sana, na nadhani sote tumemsikia rais wetu akisema kwamba ni lazima sisi kama serikali ama kama nchi tuweze kubadilisha tabia yetu ya kuweza kukopa madeni ili tuweze kujikimu wenyewe kwenye utendakazi wa program zetu za kiserikali.
Aidha, katika hafla hii swala la uchafuzi wa mazingira lilijitokeza huku baadhi ya mbinu za kisasa zikionyeshwa kama vile bodaboda zinazolenga kuboresha mazingira zikizinduliwa rasmi.
Future of Boda Boda industry is also lies in e-vehicle, e-mobility. So this is our long-term commitment, which we want also to make happen and also transfer from fuel bikes to e-bikes.
Lazima kila bodaboda awe registered na atambuliwe ndio tusonge mbele vizuri. Kwa hivyo tunaomba serikali ambayo imeingia pia ikumbuke hiyo ili kila bodaboda aingie kwa system na ajulikane na atambulikane yeye nani.
NTSA imekariri kuwa wataendelea na msako na kuweka mitego ya kuwanasa wale ambao wanakiuka kanuni zilizowekwa. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.